Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunakuleteeni sehemu nyingine katika somo letu na kitabu chetu hichi cha Safinatun Naja, na sasa tunakwenda katika fasli nyingine. Tuwe insha Allah taala ni kufuatilia somo hili ili tupate kuelimika, na somo letu litaanza kwa fasli hii kama mwandishi alivyotuandikia kwa kusema faslun, hichi ni kipambanuzi. Wa maana la ilaha illa Allah, la maabuda bihaqi fil wujudi illa Allah, na maana ya kusema hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah ni kwamba la maabuda bihaq, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki fil wujudi, katika vyenye kupatikana, illa Allah, isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndio ambaye kwamba anapasa kuabudiwa. Hakuna kiumbe chochote kile ambacho kwamba chafaa kuabudiwa zidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na fasli ya pili inaeleza alama za kubaligh. Asema kwamba alamatul bulughi thalathatun, alama za kubaligh ni tatu. Alama za kijana ama mtoto kuwa mtu mzima ni alama tatu. Alama ya kwanza, tamamu 15 sana, tamamu 15 sana ni kutimia miaka 15, ni kutimia miaka 15. Ili kijana ambiwa sasa ameingia katika hadhi taklif, amebaligh, atimize miaka 15. Fi dhakari wal untha, na hili ni kwa mwanamume kijana wa kiume na kijana wa kike. Alama ya pili, wal ihtilamu fi dhakari wal untha litisi sinina, kuota. Mtoto wa kiume akaota, mtoto wa kike akaota, akaota mambo ya utu uzima, basi anaambiwa mtu huyo akashabaligh. Hiyo ni alama ya pili ya kubaligh kwa mtoto wa kiume na mtoto wa kike kwa kufikisha miaka 9. Walhaidhu fil untha litisi sinina, na kupata na hedhi kwa binti, kwa mtoto wa kike wakati anapofikisha miaka 9. Kwa hiyo mzazi asishangae mtoto wake akapata na haidh akiwa na miaka 9, na hiyo itakuwa ni alama ya mtoto huyo kuambiwa amebaligh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tutosheke na darasa hii kwa leo, tutakuleteeni sehemu nyingine. Tuwe ni wenye kufuatilia channel yetu hii ili tuweze kufaidika na masomo haya insha Allahu taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.